Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kif halukum?
Alhamdulillah bikhair. Tufungue YouTube. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tukizipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolaza, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islamu mnaofuatilia darsa letu siku ya Jumatatu, Jumanne na siku ya Jumatano, lundi, mardi, mercredi, ambalo tunaenda na kitabu chetu Riyadhu Salihina tukiwa katika mlango babu Tauba, na leo insha Allah tutakuwa kwenye hadithi ya 22. Kana dharura ambazo zimetokea wiki inaisha, tulikuwa hatuna darasa, na leo insha Allah tutaendelea na darasa letu pale ambapo tulikuwa tumeishia biidhnillah tabaraka wa taala. Kisha baada ya darsa tutatoa katangazo kadogo biidhnillah tabaraka wa taala. Karibu Sheikh.
Shukran, barakallahu fikum. Waheshimiwa watazamaji na wasikilizaji, sisi tunawapenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nuhibbukum fillahi, kwa sababu yanayotukutanisha kwenye ukumbi huu ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wengine wanapendana kidunia, wanaopendana kwa ajili ya michezo, ya biashara na hali zingine nyingi. Hao hawana kheri yoyote huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kuwa na kheri ni wale wale ambao wanapendana kwa ajili ya Allah Jalla Jalaluhu, ndio wataitwa na Allah Jalla Jalaluhu awakaribishe katika pepo yake kwa ajili ya mapenzi yao baina yao yaliyokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala atujalie mapenzi hayo yawe katika ikhlasi zetu, katika maneno yetu na katika matendo yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiba. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla Jalalu, sifa nzuri, majina matakatifu. Kakamilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake zilizokuwa kubwa kubwa kabisa. Wa usalli wa usallim ala habibina Muhammadin, na ninaanza pia baada ya Allah tabaraka wa taala katika wanadamu kumswalia, kumwombea rehma na amani mpenzi wetu, muombezi wetu siku ya matatizo hiyo, siku ya Kiyama, Muhammadin bin Abdillahi, rehma na amani zimwende yeye, wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-mutahharin, familia yake takatifu iliyotakaswa na Allah tabaraka taala, wale ambao waliomwamini na wakafa Waislamu. Sio kila mtu katika familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikwenda peponi, hapana, au atakwenda peponi. Na haingie mtu peponi kwa kuwa ni familia ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni wale waliomwamini wakafa waumini. Wa ala ashabihi alkiram almukhlisin, na vile vile rehma na amani za Allah ziwaendee masahaba wake, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, wadogo kwa wakubwa, kwa sababu walijitolea na nafsi zao, kwa nafsi zao, kwa mali zao, kwa hali zote, ili dini walivyoipokea kwa amana waifikishe kwa amana. Allah jalla jalaluhu, tunamwomba na sisi wale tuliokuja nyuma yao, wa ala alladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, tujaliwe na sisi kuwa pamoja nao siku ya Kiyama. Allahumma amin. Mlango wetu mtukufu, bustani yetu iliyojawa na hadithi za kusisimua, visa vikubwa vya maana ambavyo hatufai kuvisahau, visa ambavyo vinatupatia na sisi nafasi ya kutafuta kisa au pia ufanye matendo yatakayokujalia uwe mtu wa kutajwa baada yako kufa, yani matendo yako yabaki na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyakute. Leo tunachukua hadithi katika ule mlango wenyewe wa Toba 22. Wa an Abi Nujaidi. Nujaidi ni baba Nujaidi, baba manake abi baba Nujaidi. Hili jina wameliweka hapa kama bidhammi nuni wa fathil jimi, yani nuni iko na dhamma na jimu iko na fatha. Sasa kuna majina mengine ni Najid. Kwa hiyo hapa ndio maana wametuondolea iltibasi ya tusichanganyikiwi tukachanga baina Najidi na Nujaidi. Na katika lugha ya Kiarabu kama vile Al-Hasani ni mkubwa, akiwa mdogo anamuita Al-Husaini, na huyu hapa inaonekana ni mdogo wake, yani tasghiri ya Najid. Hako ni kipande kidogo katika lugha ya Kiarabu kwa wasomi ambao nawaona wanapenda Kiarabu tuweze kupata faida pia. Kwa hiyo yeye jina lake huyu sahaba ni Imrana, kutokana na kwamba huku nyuma kuna an na Imrana haiwezi kupata kasra kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna mtindo wa kusema kwamba mamnuu lisarfi, manake kuna majina yasiyokuwa ya Kiarabu, asili yake sio Kiarabu, lakini kuna majina mengine. Najua Imrani hapo kuna Imrani mzee katika Quran, Surat Ali Imran, sio Mwarabu, sio jina la Kiarabu, lakini Mwarabu anaweza akachukua jina la watu wasiokuwa Waarabu kama vile sote tulivyo. Kwa hiyo wa an Imrana ibn al-Husaini al-Khuzai radhiyallahu anhuma, hapa kuna Imrani na al-Husaini, wote hawa baba na mtoto, kama vile tunazoea kusema Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar. Unakuta watu wamepata hadhi, heshima, raha, kuwa baba na mtoto na wajukuu masahaba. Hiyo ni neema kubwa sana, maanake wote wanakwenda peponi, wanakutania peponi kama walivyokutania katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah na sisi atujalie katika sisi na vizazi vyetu tukutane peponi, tuseme amin. Huyu Imran alisilimu mapema kule Madina wakati wa vita vya Khaibari kama habari zinavyotueleza, na akashiriki sana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vingi na mahala pengi. Alipata kiasi kidogo, hakuwa katika wale wengi, lakini kama hadithi 180 hivi alizipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni moja katika vijana walijitahidi kumfuatilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kulikuwa nini kisa kingine kinatufuatia hapa baada ya vile visa vizito vilivyopita? Anna mra'atan min Juhainata atat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa hiya hubla min az-zina. Kuna mwanamke katika kabila la Juhaina. Waarabu wanasifiwa sana kwa kujinasibu na makabila. Sisi wakati wengine hatukumbuki kufanya hivyo. Huyu mama alizini akabeba mimba, hubla wa hiya hubla min zina, alibeba mimba. Faqalat ya Rasul Allah asabtu hadda faaqimhu alayya. Fadaa Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam waliyaha faqal ahsin ilayha faidha wada'at fa'tini. Fafa'al فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها ثم أمر بها فرجمت ثم صلى عليها. فقال له عمر تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ قال لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. Ushujaa wa mama huyu, mtu akishaonja ndoa, ameshaoa au ameshaolewa wakati ule mpaka leo, ijapokuwa nchi nyingi hazitimizi sheria hii, alikuwa ni kama ana matatizo katika tabia zake. Vipi utakuwa katika heshima ya nusu ya dini ambayo ni ndoa, halafu uende ukazini? Mtu anafanyaje? Manake ni mgonjwa. Lakini sasa mama huyu alionyesha ujasiri wa ajabu, ambapo watu wengi hata wanamume hawathubutu, walikuwa wakizini wanafichama huko. Hadi leo zina ni mtihani mkubwa kwa wanamume na wanawake. Mama huyu alipobeba mimba kutokana na zina, akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, asabtu hadda, nimetenda kitendo kinacholazimisha kupigwa au kupewa adhabu kama sheria inavyotaka. Basi nakuomba ya Rasulullah, faaqimuhu alayya, nitimizie haki hiyo, mimi nipigwe au nikufanywaje, nifanyiwe hivyo sheria inavyotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akaita fadaa Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, akaita msimamizi wake. Anaweza kuwa ni baba au ni baba mdogo, baba mkubwa, mjomba au kaka au babu. Wali yule ambaye ni haramu kwake kumwoa katika hali za kuweza kumheshimu. Faqala Rasul sallallahu akamwambia yule jamaa wali, ahsin ilaiha, nenda kamtendee wema, kampe kila kitu. Fa idha wadaat fatini, akishazaa niletee na mrudishe hapa. Fafaal, yule bwana akaenda na bibi huyu akakaa naye hadi miezi ya kuzaa. Alipozaa akaja akamrudisha yule mama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amara biha Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii wa Allah akaamrisha yule mama aweze kuchukuliwa akavikwa vizuri, fashuddat alaiha thiyabuha,
Ushamaliza? Sasa mbona unaipakata na ulikuwa uiweke hapo? Ah.
akafanyiwa namna zote matayarisho, kuvikwa nguo ambazo hata ikiwa amezidiwa hawezi kuwa uchi au akapoteza nguo. Thumma amara biha farujimat, kisha akaamrisha wakampiga mawe. Rajmu ni kumtupia mtu mawe hadi kufariki. Alipofariki Mtume sallama salla alaiha thumma akamswalia, kisha akamswalia swala ya jeneza. Jambo hili likamshangaza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, faqala lahu Umar, tusalli alaiha ya Rasulullah wa qad zanat. Naona masahaba ilikuwa zina kwao ni mtihani mkubwa, kosa kubwa kweli, kwa sababu ni moja katika madhambi makubwa, na tulikwisha kuzungumza hapa kama waulama wetu walituambia kwamba kila dhambi kubwa dalili yake ni ile dhambi utaona ina adhabu, ina malipizi makubwa, iwe ni fimbo, iwe ni vipi, vyovyote vile, ikiwa kuna malipizi kwenye dhambi fulani, basi hiyo dhambi inaitwa kabira min alkabair, kubwa sana katika zile dhambi kubwa. Allah tunusuru nazo. Mtume SAW salama akamjibu, qala laqad tabat taubatan law qusimat baina 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum. Ewe Umar, mama huyu katubu toba kubwa sana ambayo lau ingegawiwa toba yake yeye mtu mmoja kwa watu 70 wa Madina, watu waovu wa madhambi watu wa Madina ambao hawajatubu toba kama ya huyu mama, basi ingewatosha. Kisha akamuuliza swali ambalo halihitaji jibu, akaambia wa hal wajadta afdala min an jadat binafsiha lillahi azza wa jalla, hivi huoni kwamba wala uliwahi kuona mtu kama huyu mbora kama huyu aliyejifungasha yeye mzima akaja kwa ajili ya Allah ili atimiziwe hukumu ya Allah? Rawahu Muslim, hadithi hii ilisahihishwa na Imamu Muslim. Hadithi ya kufuata ya 23, wa an Ibni Abbas wa Anas ibn Malik radiyallahu anhum anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala law anna libni adama wadiyan min dhahab ahabba an yakuna lahu wadiyani walan yamla'a fahu illa at-turabu wa yatubu Allahu ala man tab, muttafaqun alayhi. Hebu tumsikie mwanadamu na tabia yake. Yani watu wengine huwa hatuangalii pembeni yetu, tuwajue wanadamu wenzetu. Masahaba wa Abdullah ibn Abbas na Anas ibn Malik, ya Allah wawie radhi, kwa sababu Abdullah ibn Abbas, kuna Abdullah, kuna Abbasi, wote hawa wawili baba na mtoto ni masahaba. Huyu Abbasi ni Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah amwiradhi, baba yake mdogo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ammi yake. Kwa hiyo Abdullah na baba yake Abbasi na huyu Anas, wote hawa Allah awaridhie. Hakika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, mjumbe wa Allah jalla jalaluhu Nabii Muhammad Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alisema, lau anna libni adama wadiyan min dhahabin, lau mwanadamu angelikuwa anamiliki uwanja mkubwa umejaa dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiyani, hatosheki mwanadamu na dunia, akusanya juavyo, hatosheki, atapendelea apate uwanja wa pili. Yaani kama wanampa mtu mji mzima umejaa dhahabu, ataomba mji wa pili. Wakimpa nchi, ataomba nchi ya pili, hivyo, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hivyo, na yeye akaweka walan yamlaa. Lan katika lugha ya Kiarabu hii lam na nuni lan, katika waulama wa lugha ya Kiarabu wanaitaga lam lan azamakhsharia, maanake katu katu haitowezekana habari zitakayokuja baada ya hii lan zibadilike. Allah ametumia hizi herufi mbili katika Qur'ani sana. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, haitowezekana Mayahudi na Manaswara wawaridhieni wawapendeni mpaka mufate tabia zao na mila zao. Sisi tuko hapa Ulaya tunajua vizuri maana ya aya hii. Allah tunusuru na ukavu wao na ukali wao. Kwa hiyo walan yamlaa, hakuna kitakachojaza tumbo la mwanadamu ila turab, ila udongo. Yani maana yake kaburi tu. Pale kaburini ndipo ambapo mtu anatoshekaga, lakini akiwa juu ya mgongo wa ardhi hawezi kutosheka. Alafu kwa kuwa watu ndio hivyo tena, Allah kawaumba hivyo, wayatubu Allahu ala man tab, Allah subhanahu wa ta'ala atamtubia, atampokelea toba yule ambaye katika wale wanadamu ataona, nimekwenda hovyo sana, wacha nirudi kwa Mola wangu, atampokea Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili. Hii hadithi imenikumbusha kisa jamaa mmoja jana Kilioni alikuwa anazungumza kwa niaba ya wenzake wafanyakazi pamoja na yule marehemu aliyefariki. Akasema tuko Ulaya lakini twende polepole na dunia. Tena huyo jamaa si Muislamu huyo. Akasema tukitosheka tutakuwa na uadui mchache sana katika wanadamu, yaani wanadamu watachukiana kidogo lakini kama hatutosheki uadui utaendelea na hatutokuwa na udugu wala na maendeleo katika maisha yetu. Akasema kijana jamaa mmoja alikuwa amepewa majukumu serikalini, akawa ananyang'anya watu viwanja, majumba kwa nguvu ambazo alizopewa na cheo chake. Basi mfalme akasikia watu wanapiga kelele, jamaa mmoja anadhulumu sana watu, ananyang'anya watu ardhi zao, hatosheki. Basi mfalme akamwitisha akamwambia, wewe ndio unafanya hivyo, unanyang'anya watu ardhi zao na viwanja? Akamwambia naam. Akamwambia basi mimi nataka nikupatie kiwanja kikubwa sana kwa sharti utakapochokea wewe katika nchi yangu hii, nenda pale mguu wako utakanyaga ni kwako, nakupatia kabisa, lakini usidhani kama mimi nitakunyima. Nenda, nenda. Jamaa akakimbia, maanake unajua tena mtu akiambiwa nchi hiyo nenda masafa utakayotembea ukakanyaga ndio yako, akaona sasa acha atembea. Basi akakimbia kweli kweli ili awe na masafa hata kilomita 100 200.
Kila akipanda mlima umekuwa wake, akiteremka bonde limekuwa lake. Akaenda mpaka akafika mahala moyo ukachoka, mwili hauwezi, akasimama hapo akaanguka na akafa. Alipofia pale pale wakamchimbia kaburi pale pale. Mfalme akasema, hapa ndio kwako, tulikubaliana kwamba pale utakapofia au utakapoishia ndio kwako. Kwa hiyo hakupata kwa chochote chochote kutokana na mchoko, ila mchoko na akafa, hakupata zaidi ila kile kipande cha ardhi au pale walipomzika kaburi lake lilipokuwa pale. Sasa haya yote ni mafunzo kwa sisi Waislamu, lazima tutafute dunia. Ndiyo, ni haki yako wewe Muislamu kuwa na nyumba, ni haki yako kuwa na gari na mashamba na nini, lakini usiviweki katika moyo wako. Dunia iweke hapa mkononi mwako, kwa sababu kitia moyoni mwako itakutawala na itakuchokesha, hutopata ila kile Allah subhanahu wa ta'ala alikuandikia. Na vile vile ukitia mkononi mwako hapa ni kwamba wewe utaimiliki. Hii ni halali unafanya, ile ni haramu unaacha. Hapa nikiwaambia kina kaka wengi na dada siku hizi wanalisha, wanakula, wanatumikia kupata pesa za haramu, drugs, vitu gani, vitu vingi vya haramu. Maana yake muhimu asifiwe kwamba ana noti yule, ana hela yule, ana pesa yule, tajiri. Akhi, hakuna kitakachokufaa ila ni mema uliyotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio akaunti zako, sio mashamba yako, sio majumba wala chochote, ni yale ambayo tutayapata inshallah katika masomo yajayo. Muhimu hapa tuchukue kwamba hadithi hii inatuonyesha tabia mwanadamu ni mpenda wingi vingi. Sasa wewe kama Muislamu mwenye imani, hebu pingana na huu ubinadamu, uwe ni mtu wa hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Abu Huraira, hadithi ya 24, Allah mwiradhi, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam alisema, yadhaku Allahu subhanahu wa ta'ala ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara yadkhulani al-janna yuqatilu hadha fi sabilillahi fayuqtal thumma yatubu Allahu ala al-qatili fayuslimu fayastashhidu. Muttafaqun alayhi. Hadithi yetu ya mwisho katika uwanja huu wa bustani ya Tauba inatuonyesha umuhimu wa vile vile tunarudi kule mwanzoni, ikhlasi, nia njema. Ikhlas, nia njema. Utapata kheri ukiwa na ikhlasi kila siku na nia njema. Hata hawa mfano anatoa Mtume sallama, anasema Allah jalla jalalu anacheka wakati fulani kwa furaha, na cheko ya Allah subhanahu wa ta'ala tusifananishe na cheko ya wanadamu au ya malaika au ya nani, hapana. Yani anacheka sawa na alivyo yeye na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Hizi ni adabu tunapokuwa mbele ya matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui, tusubiri siku atatuchekea yaumul qiyamati huko peponi insha Allah, kwa wale watakaoingia huko. Allah tujalie tuwe katika watu watakaokwenda peponi. Allah atachomoza, tutamuona kwa uzuri wake, wengine tutapoteza fahamu kwa uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa ndio tutasema Mola wetu tulikuwa tunasikia sifa zake katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunamuona Mola wetu muumba wetu hivi mbele yetu. Basi anasema Allah anacheka, huwa anachekeshwa na nini? Kuna watu wawili Mmoja alisilimu, mwingine akawa ni kafiri. Walipokwenda kupambana uwanjani, katika uwanja wa kutangaza Uislamu, unajua Uislamu haukutangazwa kwa upanga, lakini upanga ulitumika kwa kujihami. Unajua mtu akikuanza usimwachi. Sisi sio Wakristo, anasema ukipigwa shavu la kulia mpe la kushoto. Hapana, Muislamu ana haki ya kujihami. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu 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 wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Wameidhiniwa, wamepewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wametoka Maka, wamenyang'anywa kila kitu, walidhulumiwa vitu vyao vyote na wale majamaa wale wa Makureshi wale wa Maka. Kwa hiyo Allah akasema, nimewaidhinia na wao pia watakapopigana wachukue ngawira wajirudishie kidogo kidogo, yani hata kama si sawa na mali zao zilizoporwa na kunyang'anywa kule Maka. Kwa hiyo hii ndio siri, wala sidanganyi mtu hapa, sijui amesoma masomo ya wazungu, sijui Waislamu wametembea wameeneza Uislamu kwa upanga, kwa vita. Hapana, ilikuwa ni kujihami tu. Kila mara hadithi zipo, masahaba waliotembea ulimwengu mzima, wanakwenda wanaambia, tunakuja kukusomesheni dini, hatuji kukuchukulieni ufalme wenu wala mali zenu, sisi tunakuombeni la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mkisha tamka hivyo, bakieni kwenye ufalme wenu na bakieni kwenye mali zenu, sisi tunaendelea. Hivi ndivyo ilivyokuwa desturi ya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah amemjalia mmoja kuwa Muislamu akapigana akamuua jamaa. Sasa huyu jamaa aliyemuua Muislamu huyu kafa akaenda peponi, maanake kafa shahidi. Na yule naye akajaaliwa kuwa Muislamu akasilimu, akaenda kupigana hivyo hivyo, naye akauawa. Wote wawili, huyu aliyeua na yule aliyeuawa kule zamani kule nyuma, wote wamekuwa mashahidi wakakutania peponi. Allah huwa wakati mwingine hali kama hii anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadhaku Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa hali kama hizi zinamchekesha Allah kwa furaha kwamba wote wawili walikuwa makafiri, wote wakawa mashahidi, na wote wamepigana na wote wako peponi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yatubu Allahu ala alqatili fayuslimu fayustashhadu, muttafaqun alayhi. Rahma za Allah, usimuoni mtu katika ukafiri. Faida iliyopo hapa katika hadithi hii nyingine ni kwamba usimuoni mtu katika makafiri, ukafiri au maovu, madhambi, wewe ukamlani, kwa sababu yule mama hukujua amekuja baada ya kuzini. Kuna watu wengine, la kazini huyu, la la haula wala quwwata. Hapana jamani, angalieni katubu toba ambayo 70 ingeliwa, yani watu 70 ingewatosha. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu anafanya dhambi, kumbe moyoni mwake yeye ni ule udhaifu, lakini ni mpenzi wa Allah. Ya Allah, nakukosea Mola wangu, lakini ndio hivyo, ya Rabbi nisamehe, kesho anarudi, kesho kutwa hivyo. Mwache huyo na Mola wake, wewe muombe dua, Allahumma hdihi. Mimi kila mara nikiswali, Mola wangu, kaumu yangu ya hapa Belgiki, hapa hii yote ya Ulaya hii, Mwenyezi Mungu iongoze na ulimwengu mzima. Kuna watu nataja majina kwa sababu ni wagumu kuongoka, huenda katika kuwataja majina muongoze fulani, kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi al-umaraini ilayka. Amr ibn al-Hisham ni ammi yake, baba yake, yani katika wandugu babake. Abu Jahli mnamsikiaga huyo. Abu Jahli ni alivyokuwa mpinzani wa Uislamu mpaka akawa mjinga, akaitwa baba wa ujinga. Wapo watu wengi ni wapinzani wa haki, unamwita baba wa batili huyo. Lakini alipoona Maka pale anahitaji nguvu, Umar ibn al-Khattab alikuwa naye katili, mkaidi, nini, shujaa, akaomba dua, Allahumma ya Allah, upe nguvu Uislamu kutokana na mmoja wa hawa wa Umari wawili, Umar ibn al-Khattab au Amr ibn Hisham. Allah akapokea dua, alisema silimu ni Umar ibn al-Khattab, mwingine akafa kafiri. Kwa hiyo tujifunze mapenzi kwa ajili ya Allah, ndio maana nimeanza hivyo. Na tukiwa tunawaona pembeni yetu katika familia, rafiki, mjini na nini, watu wa maasi, basi kazi kubwa ni kuwaombea dua Allah wahidi awaongoze. Lakini dua pia haitoshi hivyo hivyo, piga hatua, nenda kagonge mlango. Kama uko dada kamfate dada yako, kama uko kaka mfate kaka yako, kaka mwenzako, wawili watatu, kama ni hivi ndivyo watu wanawasaidia wengine. Pengine alikuwa anahitaji tu, kama vile wazee wa busara wanasema, amebaki katika madhambi yake kwa kuwa hakupata dai ya mtu wa kumlingania. Kama mfano vile wewe unavyopewa chai, chai ina sukari na kijiko, ile sukari iko chini, huku juu ukigusa ukaonja ile chai haina sukari. Ili uweze kunywa chai yenye sukari, unaombwa kidogo tuwe gonga kile kijiko, sukari inazunguka inaenea juu na chini, ukionja unapata utamu wa chai. Hii ni njia moja katika njia za dawa nyingi sana. Tena usijikalifishi wewe ukasema huyu hataki kusilimu. Sio kazi yako. Fadhakir innama anta mudhakir lasta alaihim bimusaitirin illa man tawalla wa kafar. Kazi ya Allah ndiyo fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar. Kwa hiyo wewe kumbusha tu, wewe si jeshi polisi, wala hutompa pepo wala hutompa moto. Kwa hiyo tuo tunawahurumia watu wa maasi, tuwaombe dua, tuwafuate. Leo ukifanya hivyo, kama uko shekhe, basi unatangazwa ulimwengu mzima wewe kwenda kuzini na yule mwanamke. Hapana kwenda kujificha na huyo mwanamke mko wawili, Hapana, hapana kumfata kwake kama sio ndoa, hapana. Kama unamfata mtu hamkutanishi nini maumbile, nenda na wengine, jamani, twende tukamlinganie yule, kwa kuepuka nini shubha. Nani? Ndio hivyo. Hii ni dini yetu, inataka watu wazima, watu wa tabia nzuri, hapana watu wajanja wajanja. Na hasa ukilingania ndo kabisa, yani wewe unachunguzwa, unafuatiliwa barabarani, mitaani, mahala pote utakapopita. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji, watazamaji, wafuatiliaji, hadi hapa tuwe tunatamani kutenda matendo mema sana, lakini kwa kuwa hakuna mkamilifu, Allahumma astaghfiruka wa atubu ilaika, haya matamko mawili tusiyaache asubuhi na jioni. Ukikosa usingizi wewe mwambie Mwenyezi Mungu astaghfiruka wa atubu ilaika, astaghfiruka wa atubu ilaika, astaghfiruka wa atubu ilaika, ninakuomba unisitiri madhambi yangu na narudi kwako, atubu ilaika. Haya ndio tulikuwa tumetayarisha kuhusu mlango huu, na hapa tunamaliza bustani yetu ya pili baada ya ikhlasi nia, na sasa hivi ni tauba na istighfari, na sasa tunakwenda kwenye mlango mzito mzito sana, subra, babu sabri, bustani ya subra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, hadi mwisho wa aya, warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mufanye subra, isbiru, amru. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amri zote za Allah jalla jalalu Alituamrisha kwa sababu tunaziweza. Watu wengine la, subira kazi ngumu bwana, mimi bwana moyo wangu unakasirika haraka haraka. Bana, sasa usiwe unakasirika ovyo ovyo haraka haraka. Ndio maana ya kukupatia haya mafundisho. Tena Allah amesema isbiru, amri. Kisha ikiwa wewe huwezi kusubiri mwenyewe, basi hebu jaribu utafute wenzako, muwe mnachangia uwanja na mchezo wa subra, kuambiana subra. Wasabiru, sabiru maana yake fundishaneni subira, fundishaneni subira, kwa sababu utakapoteleza na wewe wenzako wenye subira kama wewe watakukumbusha, ndugu, kaka, dada, bana, si ulisema tusubiri, sasa na wewe vipi? Subiri. Naam, subira. Hii aya inapatikana katika surati Ali Imrani aya ya 200. Katika lugha ya Kiarabu wanasemaje subira maana yake nini? Sabara yasbiru sabran, wanasema ni maneno manne, tafsiri yake ni maneno manne. Alhabsu, kushika, kukaza, kujizuia, kuzuia. Moja. Wenye kuwa na kalamu na karatasi waandike, daftari zipo hapo. Asabru yuarrafu fi lughati alarabiyyati ala annahu alhabsu. Subra, maana ya subra ya kwanza. Na maana ya subra ya pili, alkafu, stop, kufa anka hadha, maanake simama, simamisha ubaya huo. Kama ulikuwa unasema vibaya, stop, simama. Kama ulikuwa unatenda tendo baya, stop. Huwezi kusimamisha ila ni kwamba umeingia katika uwanja wa subra. Maana ya tatu akasema walmanu, kukataa na kukataza. Unajua nafsi zetu zinatuamrisha sana maovu, na hasa hasa mtu akipata habari kutoka kwingine inamuudhi, pale pale anashikwa na hamasa na jazba na ghadhabu, anaanza na yeye kurudisha ubaya kwa ubaya, tusi kwa tusi au kofi kwa kofi. Sasa hapa unaambiwa katika maana ya subra, almanu, kataa kuchokozwa, kataa uchokozi. Uchokozi usikusababishi kutoka katika subra ukaingia katika makosa. Na vile vile waswabiru, maanake mkataze mtu kuwa mchokozi, kuwaletea watu sababu za ghadhabu, za vita na fujo. Hiyo ni maana ya tatu. Maana ya nne, ashida, uwe ni mwenye nguvu wewe, nguvu ya kuweza kujikusanya. Akasema Mtume sasa katika hadithi pengine itakuja huko mbele, laisa shadidu bisuraa na mashadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Ushujaa wako sio kurudisha ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, kofi kwa kofi, tusi kwa tusi. La, la, utashuka uwe sawa na wale waliokutukana au wale waliokufanya. Lakini wewe ukibaki kwenye subira yako, unawapa mtihani, wanakwenda kujiuliza mara kumi, huyu bwana ameumbwa katika vyuma huyu, tunamchokoza hataki kurudisha bwana, ha? Au ila usikubali waingie mpaka nyumbani au waje kupiga makofi au nini na kila kitu. Sasa tayari hapo hizo ni dhulma. Ukirudisha utakuwa umejihami. Usirudishi vibaya, sio kupiga kofi uvunje uso wote, hapana. Kofi kwa kofi, sinu bisin, alainu bilain, wal udhun bil wal anfu bil wal hivyo, wal juruha qisas, yani kila tatizo sawa na kama utavumilia ukasubiri, wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur.
Wale watu wa subira wa namna hiyo watakuwa katika watenda matendo ya hali ya juu yenye values, valer, heshima, cheo, hadhi kubwa kuliko wengine. Hii ni tabia ya mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, sio utosheke na subira, na hutoipata kwa wiki moja subira wewe, Hutoipata kwa mwaka mmoja subira. Ifanye iwe ni moja katika tabia zako, kujiwahi, kujimudu na kuweza kuwapoza wengine. Ndio pale watu wakenda kilioni huwa wanaleta ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru wabashiri sabirina, wape habari njema watu wenye kufanya subra. Lieni kidogo, lakini msileti maneno mabaya na matendo mabaya, kuchana nguo, kujipiga makofi, kusema maneno yasiyofaa. Subra ndo babu mlango wa kila kheri, ufunguo wa kila kheri. Wallahi ladhimu, ambaye anataka kujua uhakika wa haya maneno ajifunze subra, aseme mimi toka leo naanza. Sasa kile ukiona kitu nyumbani kwako au popote unafoka au nini na nini, basi bado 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 bado. Kuna wakati mwingine unaweza ukamrushia mtu kopo akaumia au chuma au nini. Kwa hiyo aya ya kwanza ni hiyo. Aya ya pili, waqala taala wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin, tutawajaribuni. Wala nabluwannakum, kwa uhakika Allah anasema bila shaka tutawajaribuni, tena hapana kwa matatizo makubwa, bishai taklil, kitu kidogo sana cha maudhi. Utaudhiwa katika kupatwa na uoga. Nchi za vita wanajua uoga maana yake nini, nchi za maradhi makubwa, nchi za zilzala, nchi za mavolkano na vitu gani, vitu vikubwa vikubwa vinavyotisha. Wanaqsin, na njaa, ukame, matatizo, vyakula vimekuwa ghali. Wanaqsin min al-amwali, na kupungukiwa na mali, ulikuwa na duka limekosa wateja au vitu vingi. Wal anfusi, kufisha watu, ndugu, watoto, familia, marafiki, wazazi. Wathamarati, mashamba umelima vizuri, kumekuja nzige, wadudu wakaharibu, au kumekuja maji yakaharibu yakaozesha. Wabashiri sabirina, haya yote ni mambo yanapendwa na watu. Kwa hiyo wape ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari njema watakaosubiri. Baada ya subira kunakuja kila mara faraja. Aya ya tatu, qala Allahu ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah jalla jalalu huwalipa wafanya subira ajrahum, malipo yao, bighairi hisabi, bila hisabu. Maana yake Allah mwenyewe anajua ni ngapi, ni vipi atawalipa watu wa subira. Unaona hiyo siri kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu mwenye subira ni mpenzi wa Allah jalla jalaluhu. Waqala ta'ala, akasema tena, aya ni nyingi sana, lakini imamu ametuchagulia hizi chache tu kama mfano. Kuna sura wal asri kule na yenyewe haikupatikana hapa, tunaizoea. Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin ila akhir al-aya. Tutawajaribuni nyinyi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wenu, hata tuwajue wapenda jihad, juhudi, ijtihad, kujitahidi kwa ajili ya dini miongoni mwenu tutawaona, na vile vile tutawajua wenye kuwa na subira katika mambo mazito, katika hali ngumu. Ndio hapa kaandika chini, wal ayatu fil amri bisabri wa bayani fadlihi kathiratun maarufa, na aya ni nyingi katika mambo ya kuamrisha subra na kubainisha ubora wa subra, nyingi sana zinajulikana.
Hadithi ya kwanza inasemaje? Wa an Abi Sa'id Sa'id ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, tumeshamsoma huyu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma, yeye na baba yake anasema anna nasa min al-ansari, kuna watu katika maanswari. Maanswari ni wale waliomnusuru, nasara yansuru nasirun nasiran mansura. Katika watu wa Madina waliposilimu wale wa Madina wakaitwa maanswari. Saalu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh Salim, hadithi yetu ya mwanzo, tuhuru shatrul iman.
Imeruka 25, shukran. Wa an Abi Malik Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari, huyo ni msomaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyomsoma katika siku zilizopita. Abu Musa al-Ash'ari huyo anasemaje radhiyallahu anhu? Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatru al-imani walhamdulillahi tamla'u al-mizana wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi was-salati nur was-sadaqat. Hapa tunaona was-salati lakini ni kosa, wao hii ni ile inarudi kwenye at-tahuru shatru, was-salatu nur, was-sadaqatu burhan, yani ni zote ni maatufa, yani zinaungana na neno la kwanza katika lugha ya Kiarabu ndivyo ilivyo, lakini hapa kwenye kitabu kuna kasra nyuma hapa inaweza ikamchanganya mtu, ni kosa la mashini hilo. Wasabru diyau walquranu hujjatun laka au alayka kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, rawahu Muslim. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, hadithi yetu 25 anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, at-tuhuru shatrul iman, tahara yani kuoga maji yako na tahara, maji mazuri, kuvaa nguo za tahara, kuwa na moyo uko tahir, akili yako iko tahir, yani usafi wako wa ndani ya mwili wako na nje ni nusu ya imani. Sio zile hadithi za barabarani mitano kwambia nisfu, hapana, sio nisfu. Hadithi yenyewe tamko ni shatru. Kwa hiyo atuhuru ni maji na kila aina zote ya kupata. Ama ikiwekwa ta ikapewa fatha at-tahuru, kinakuwa ni chombo kina maji ya kuweza kutawadhia. Walhamdulillahi, na alhamdulillah tamla'ul mizan, neno hili linajaza mizani ya hasanati. Wa subhanallah, na atakasike Allah na kila upungufu. Subhanallah, utukufu ni wake Allah subhanallah. Nalo hili pia walhamdulillah, ila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, lillahi. Maneno haya mawili tamlaani yanajaza, au tamla au yote pamoja, tamla ma baina samawati wal ardi, hasanati na thawabu zinajaa mbingu zote na ardhi. Kisha akaendelea akasema, wassalatu nur, sala iliyosaliwa vizuri kwa wakati wake, ikiwa ni sala za faradhi au za sunna, ni nuru kwa Muislamu. Wasadaqatu burhan, na sadaka yako itakutetea, ni hoja kwako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-Qiyama. Wasabru diya, na subra, fanya subra. Subra yenyewe ni nuru, ni mwanga. Angalieni watu wasiokuwa na subira, kama wako kizani, wamelewa, akili zao hazifanyi kazi vizuri, midomo inasema vibaya, miguu na mikono ina react, inafanya matendo mabaya kwa kukosa subra. Sasa subra unakosa yote jamani. Walquranu hujjatun laka au alayka, na Qur'ani hii tunayoisoma tunaisomesha Kwa ukweli ukiisoma kwa moyo wa mapenzi na nia kutaka ujue, ukishajua, umefahamu, umetia katika matendo kiwango ulichokijua, kisha unasomesha, basi ni hujjatul laka. Huja ni kama utakapokuja siku ya Kiyama, kwanza kaburini mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu kule siku ya Kiyama, itakutetea. Na kama hukufanya hivyo, au alaika, itakuwa ni adui wako. Qur'ani itakushtaki, itamwambia Allah jalla jalaluhu, huyu mja wako alinisoma lakini hakunitimiza, alinisikia lakini hakunitaka, alinihifadhi akanisahau, aliona sheria wala hakutaka kuzitii, akatenda mambo yanakutana na hawa na matamanio yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sasa kila mmoja ajiangalie, kullu nas yaghdu, kullu nasi, kila mtu, watu wote huamka mapema asubuhi. Ukiona mtu anaamka mapema, basi anazo programu za siku hiyo. Huenda zikawa ni programu nzuri, akapata thawabu na faida katika maisha yake dunia na akhera. Au anasemaje, fabai'u nafsahu. Kuna wengine wanakwenda katika shughuli zao za kheri, famutiquha, nafsi ya mtu kama huyu ambaye kaenda kutenda matendo ya kheri katika siku yake, basi ni kama vile unaona mtu amemwacha mtumwa huru iende zake, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia uhuru wa kuingia peponi. Au mubiquha, au ni mwenye kuiangamiza. Kuiangamiza maanake kwenda kutenda maovu matupu, haramu tupu, yani inakuwa mtu huyu hakujihurumia, amekwenda katika matatizo na mwisho mbaya. Rawahu Muslimu, hadithi hii imesahihishwa na Imamu mpenzi Muslimu. Hadi hapa tunasimama ili tupate nafasi dakika moja mbili tuweze kusaidiana kama kuna mtu anaweza kuwa ana haja ya swali. Karibuni. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.
Naam, bismillah. Naam, Rahma amepandisha mkono, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nataraji uko salama, uko mzima na familia.
Hatujambo, alhamdulillah, shukran. Na nyinyi pia nafikiri hamjambo.
Hatujambo, alhamdulillah. Sheikh, nilikuwa nataka kuulizia, unajua kuwa na subra ni kitu kikubwa ambacho Allah anamzawadia mja.
Ahlan wa sahlan.
Sasa Sheikh, ukishajijua we roho yako si ya subra, yaani mathalan hata ukiishi na watoto ni shida, unashindwa kuwavumilia, mme unashindwa kumvumilia, kero yoyote ile na kushinda kuvumilia katika kifua chako, utafanya nini ili uwe na subra shekhe?
Naam.
Utafanya ibada gani uwe na subra? Swali langu hilo la kwanza.
Aya ya kwanza imetuambia kujifunza subira, tujitahidi sisi wenyewe kwa nafsi zetu. Yaani kama vile mtu unakaa mbele yako pana subira, na wewe hiyo subira hauna, na ukikosa hii subira utaharibikiwa katika maisha yako. Hebu jitahidi kama vile mtu anavyotoka nyumbani anakwenda kutafuta kazi kusudi apate pesa, anunue nyumba, anunue gari, atapata misukosuko kazini, atasubiri kwa ajili apate zile pesa, na akipata zile pesa atafanyikisha mambo yake, miradi yake. Na hapa subira ni kwa ajili ya kuipata dunia nzuri na pepo nzuri vizuri. Kwa hiyo madam vyote viwili ni ghali kwa mtu, lazima ujifunze kuwa na hiyo subira pole pole. Ukiwa wakati mwingine umezidiwa, hebu nenda kamtafute ndugu yako ambaye unamsifu kwamba ana maneno mazuri, akupe subira, kufundisha, kuonyeshe namna gani. Na mitindo ya kusubiri ni mingi, sio lazima ukiwa uko katika hali kama hiyo ubaki hapo hapo. Kama kuna fujo inatokea, unakwenda dukani au unakwenda bustanini kidogo kupoteza, usijibu jibu. Kutokujibu ndio unamnyima shetani nafasi ya kuleta fitna na kukunyima subra. Yani ni subra ni madrasa kabisa.
Naam, swali langu lingine liko nje ya darsa. Niko na ndugu yangu ana mahusiano na mwanaume wa Kikristo. Nikamwambia hivi, lazima ufunge ndoa na mwanaume ambaye ni Muislamu, huyo wa Kikristo itakuwa ni shida. Akaniambia nisamee sana babu, nikifunga ndoa na huyu Mkristo ndo sintaingia peponi. Shehe, nilikuwa nataka unibainishie hapa vizuri. Mtume ametuamrisha tuoe wanawake wa Kikristo na sisi wanawake tusiolewe na Wakristo. Nibainishie vizuri hapo ili niweze kumfikishia inshallah.
Naam, tumesha licha ya kwamba yeye anakwenda kukaa moja kwa moja huyo kisha jichimbia shimo, akifia mikononi mwa huyo kafiri, basi ataiona adhabu kali. Moja ya pili, sio tamko la Qurani ahlul kitabi ndio hawa waliopo hapa, hawa ni washirikina na katika kafara. Allah ameshasema ni makafiri, japokuwa watasema Yesu ni hivi ni nini, lakini ukishasema la taqulu thalatha, Allah anakataza. Unaona, ukafiri huo umewafanya hawa watu wamejihalalishia haramu zote, nguruwe, pombe, zina, haramu zote, hakuna haramu kwao. Sasa anakwenda kuishi na nani? Ahlul kitabu sio hao. Ahlul kitabu ni wale wanaheshimisha Taurati na Injili, na hivi sasa hivi kuna Biblia. Biblia sio Taurati wala sio Injili, mna habari hizo. Kwa hiyo tusiwi na hiyo kusema eti kuna kwenda peponi kwa urahisi. Hapana, akiwa atafanya hivyo kazi yake tena. Sisi tumeshaona wanamume wengi au wanawake wengi wamesilimu kwa ajili ya mwanamume au mwanamke, kisha baadaye walipogombana kidogo akaachana, akarudi katika ukafiri wake, kisha akachukua watoto wote kanisani. Kwa hiyo mume huyu au mwanamke huyu kajipeleka wakakafiri kwa watu kama hawa ambao hawana imani, ajua kama tayari kishajiharibia duniani na akhera, na watoto wakisharitadi watamvaa siku ya Kiyama. Muislamu ni mtu anafaa kuwa na subra, aombe dua, atapata yule ambaye Allah alimwandikia katika watu wanamume wa kheri au wanawake wa kheri.
Naam, shukran kwa leo, barakallahu fik.
Barakallah, shukran.
Naam, kama kuna mtu ambaye atakuwa
Kuna mkono unainuka hapo, sijui ni mwana.
ndio mwenye alimaliza.
Ah, okay.
Kama kuna mtu atakuwa iko na swali la mwisho anaweza kauliza insha Allah, na kama hakuna basi ninaweza nikauliza swali, lakini natoa uwanja kwanza kwa wengine insha Allah. Shekhe, swali langu nilikuwa nauliza, je, subra ina ukomo au subra ina mwisho? Maana kuna wakati inafikia mtu anafanyiwa maudhi mpaka anasema nimesubiri sana, subra yangu imefika mwisho.
Hicho ni Kiswahili bwana, hizo ni tabia za watu. Allah amesema tu bwana kwamba tusubiri na tujaribu kufundishana subira na wale tunaoishi pamoja katika familia na jamii na kadhalika. Hakuna mwisho ila pale ambapo ukiwa unaweza ukalipiza kisasi, basi hicho kisasi ndicho ambacho tunakusema mwisho. Lakini pia Allah amekataza kuvuka mipaka katika kurudisha kisasi. Kwa hiyo asiseme mtu hakuna eti kuna mpaka wa subira. Hapana, subira ni mpaka kufa bwana. Naam, tumepata tatizo la ufundi.
Samahani, nilikuwa nazungumza bila kufungua microphone. Naam. Kwa siku ya leo insha Allah nitapenda tusimamie hapa, na tunapenda kuwakumbusha na kuwaambia wadau wetu na wamambre wetu ambao wanafuatilia vipindi vyetu na wale ambao wako kwenye grupe zetu YouTube, Instagram pamoja na Zoom kwa ujumla wanafuatilia.
Shukran.
Tumependa kuwafahamisha kwamba kuanzia jana jina la mitandao yetu limebadilika, na kwa sasa tumetumia au tutakuwa tunatumia jina lingine ambalo ni Umoja Wetu Ulaya. Jina ni Umoja Wetu Ulaya. Mwanzo ilikuwa ni Bega kwa Bega, lakini jina limebadilika Umoja Wetu Ulaya. Kwenye grupe kule tuliona tusibadilishi kwanza hadi pale ambapo tutakapowaeleza watu kwamba jina limebadilika, lakini kwenye YouTube tayari limekwisha badilika na kwenye Instagram limekwisha badilika. A partir ya leo insha Allah tutabadilisha kwenye grupe letu Umoja Wetu Ulaya. Kuna malengo hasa ambayo yamepelekea kuweka jina hili la Umoja Wetu Ulaya biidhnillah tabaraka wa taala, sawa na jopo la viongozi na uongozi, baada ya kukaa chini na kuchukua maamuzi hayo ambayo ni ya faida ndani yake. Tumependa hivyo kuwajulisha pindi ambapo mtakapoona, sababu wengi tumezoea jina hili, msifikiri kwamba ni grupe lingine au ni jambo lingine Zoom imeanzishwa, bali ni hii hii ya kwetu ambayo ilikuwa inazoeleka kwa jina Bega kwa Bega. Ni hilo tu tangazo ambalo tumetaka kuambia, na pia tunazidi kuwashukuru wale Waislamu ambao wanaojitolea kuchangia kwa ajili ya kuweza kuboresha darasa zetu, kuweza kuboresha Zoom zetu, kuweza kuchangia katika mihadhara yetu. Allah walipe kheri. Na pia hatujaifunga milango kwa yule ambaye atakuwa na chochote cha kutaka kusaidia kuhusiana na Zoom, kuhusiana na mihadhara, kuhusiana na hali tofauti ambazo tunazifanya katika harakati zetu.
Amin.
Milango iko wazi, tunaweza tukamwelekeza ni vipi ambavyo anaweza kuchangia. Ni hayo tu ambayo tumependa kuwakumbusha na kuambia wamamre wote wanaofuatilia channel yetu ya Umoja Wetu Ulaya kwa sasa. Karibu Sheikh, tumalizie darsa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tupe mema duniani, utupe mema akhira, utukinge na moto wa Jahannam. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, Allahumma, ewe Mola wetu, tunakuomba kheri zote alizokuomba mtume wako na nabii wako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tunajikinga wanaudhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu nabiyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tunajikinga kwako, tukinge na shari zote alizokuomba nabii wako Mtume Muhammad na mja wako akajikinga kwako kwa kutumia dua zake takatifu. Nasi hatuwezi kuomba tumalize, lakini kwa uchache wa maneno haya tunakuomba dua zote alizokuomba mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri utupatie na sisi, na katika mambo ya shari utukinge kama ulivyomkinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie katika kazi yetu hii ya kulingania Waislamu, ya Rabbi, maneno mazuri na kiigizo chema, mfano mwema, utupe hekima, elimu na hekima, utupe kusimama vizuri imara katika ibada zetu, katika dini yetu na dunia yetu, ili tukiondoka hapa tufike huko kwako salama, ya Arhamar Rahim. Utupokee kwa huruma yako, tuingize katika pepo yako na starehe zote kwa mapenzi yako. Wa sallallahu wasallam, peleka rehema na amani kwa nabii wako, rasul wako, mja wako ala Muhammadin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wasahbihi wasallam ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, na kwa familia yake na masahaba wake na Waislamu wote wanaojitahidi kwa nguvu, kwa taratibu na kufanya subira katika kukutii wewe Allah, na kufanya subira katika kutokukuasi wewe Allah, na kuwa madhubuti pamoja kutokana na vitimbi na fujo zilizomo katika jamii ya wanadamu na Waislamu wasiokuwa na kheri. Allahumma jalia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa kheri. Sallallahu tena wasallam wa baraka ala nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.